Mmekuwa na utatu mtakatifu. Tuna mwenyekiti mwanamama, tuna katibu mwanamama, tuna mkuu wa mkoa mwanamama. Wakina mama oye! Mheshimiwa mwenyekiti, nyie ni wanawake na nusu. Pigeni makofi kwa ajili ya viongozi hawa. Mheshimiwa mwenyekiti, mimi nimesema niwakumbushe hawa watu kwa sababu nimeambiwa ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kuanzia tarehe 20 kutakuwa na uboreshaji wa daftari. Kwa kuwa hii ni ngome ya Chama cha Mapinduzi, niwaombe kazi tulionayo ni kujitokeza kwa wingi kwenda kujiandikisha, lakini kwenye daftari la makazi. Lakini tarehe 27 mwezi wa 11 twendeni tukapige kura nyingi kwa wenye viti wa vitongoji na vijiji wanayotokana na Chama cha Mapinduzi. Mimi nataka niwaambie heshima na shukurani tunazoweza kumpa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya hususan kwenye kata hii ni kwenda kumchagulia wenye viti wa vitongoji na vijiji wanayotokana na Chama cha Mapinduzi. Niwaombe sana muende mkafanye kazi hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi huwa nikisimama sehemu ambayo watu wote ni CCM nakosa maneno ya kusema. Niwaambie watu wa Kidaru, mmepata bahati, mna diwani mtu na nusu. Diwani amesimama hapa amezungumza kila kitu. Mimi nampongeza sana mheshimiwa diwani. Msifanye makosa kama ambavyo amesema mkuu wa wilaya hapa, sio watu wa kubadilisha badilisha. Kama mmeona mtu anatosha, mwacheni aendelee kuchapa kazi ili atuletee maendeleo. Lakini pia watu wa Iramba mmepata bahati kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kumpata mbunge wa sampuli ya mzee ya Bwana Mwigulu Lameck Nchemba ni bahati kubwa kutoka kwa Mungu. Pigeni makofi na vigelegele. Watu kama hawa msiwapoteze. Endeleeni kumwamini, endeleeni kumpa ushirikiano ili ahakikishe anaendelea kufanya kazi za maendeleo. Hata barabara hii ni barabara ya changalawe, lakini ni ya kiwango kizuri kabisa. Kwa hiyo niwaombe watu hapa msifanye makosa. Na ndugu zangu, nyinyi mko vizuri. Hakuna chama mbadala kwenye nchi hii zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini nataka niwaombe kwa kazi kubwa aliyoifanya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, tuendelee kuiamini serikali yake, tuendelee kumpa sapoti, tuendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi, maana ndiyo chama cha Mama Samia. Tukifanya hivyo tutakuwa tumemfanyia Mungu heshima. Piga